Jamani, anti, jamani. Ulimkosea nini huyo mtu jamani? Mungu, tenda kazi yako jamani. Jamani, anti, jamani. Ai.
Mwaka juzi ameondoka muuguzi hivi hivi. Mwaka jana ameondoka muuguzi, tunaona kama tu kitu cha kawaida. Mwaka huu leo hapa tuko tunaona huyu tena ameondoka. Hatuwezi kulifumbia macho na kulichukulia kama jambo la kawaida. Wauguzi waugue kama wengine wanavyougua, tuwauguze, wauguze wenzao wawahudumie, wapone, waende nyumbani ama wafariki. Lijulikane kwamba wamekufa kwa ugonjwa gani. Lakini sio tu kukuta maiti mahali na watu walichukulia kama jambo la kawaida. Hapana. Hapana, ninasema hivi, hapana. Haiwezekani wauguzi wao wanakutwa mahali wamekufa tu. Hapana.
Elensia nimemfahamu kama miezi miwili mitatu kasoro, akiwa anasali pale usharikani kwangu Makumira na akitafuta sana kuonana na mimi. Kwa bahati mbaya, wakati ambapo anaambiwa anaweza kuniona tuzungumze, anakuwa na yeye yuko busy. Lakini kiu yake ilikuwa tuonane. Kuonana kwa mazungumzo, lakini kuonana kwa kusalimiana, tumeshasalimiana, kwa hiyo namfahamu vizuri. Niliposikia habari hizi, kama mwanadamu ambaye niko safarini, mwenye mwili kama yeye, nilipata maumivu.
Mtazamaji, naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni Tengeru ambapo ni chumba cha kuhifadhia maiti. Jumamosi hii ya leo amekuja kuagwa Elensia Oronu Jafet. Huyu alikuwa ni muuguzi katika hospitali ya hapa Tengeru, ambapo siku ya tarehe 4 mwili wake ulikutwa katika mto Nduruma ukiwa amefariki dunia, lakini mwili huo ukiwa tayari umeshaharibika. Leo wauguzi wenzake wamejitokeza kwa ajili ya kumwaga, kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho, ambapo anaenda kuzikwa kwao huko Moshi mkoani Kilimanjaro. Mpaka sasa kifo cha Elensia ni kama kina mashaka, kwa sababu yeye Elensia anaishi katika eneo hili la hospitali, kwa maana kwamba nyumba zilizopo hospitalini hapa, lakini umbali ambako mwili wake umekutwa na hapa ambako anafanyia kazi ni mbali, na alitoweka kuanzia tarehe 27, hakuonekana kazini mpaka pale mwili wake ulipokutwa tayari amefariki dunia. Hivyo wauguzi wameomba zaidi upelelezi ufanyike ili kujulikana kifo cha Elensia kimetokana na nini, kwa sababu hii imetengeneza hofu zaidi kwa wauguzi ambao wanafanya shughuli hii ambayo ni ya kujitoa zaidi kwa wanadamu, kwa maana kwamba wao ndio wasaidizi wakubwa sana wa madaktari katika kuhakikisha kwamba mgonjwa anakuwa vizuri. Zoezi la kuaga mwili limeshafanyika. Sasa safari inaanza kutoka hapa kwenda Kilimanjaro apumzike kwa amani Elensia Jafet Oronu, mama huyu ambaye kwa sasa ameacha watoto wawili. Lakini nilijaribu kuzungumza na ndugu wa Elensia ambaye ni dada yake kwamba huenda labda kulikuwa na ugomvi wowote wa kifamilia, akasema hawezi akasema kwamba haukuwepo ugomvi, lakini zaidi sana huenda upelelezi wa jeshi la polisi utabaini hicho ambacho kinatiliwa mashaka kuhusiana na kifo cha Elensia ambaye amefariki katika mazingira ya kutatanisha na alikuwa ni nesi katika hospitali hii ya Tengeru, kwa maana kwamba hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Meru.
Ndugu waombolezaji wenzangu, naomba nitoe pole kwa msiba huu ambao umetukuta. Ni msiba ambao unasikitisha sana, kwa sababu kwa kawaida ya wanadamu tunategemea angalau mtu augue ama basi apate ajali tujue alianguka na gari au kwa namna yoyote ile basi ya chanzo cha kifo chake kiweze kufahamika. Lakini mwenzetu tunapata taarifa kama tulivyosikia kwenye wasifu wake kuwa mwili wake umekutwa tu kwenye mto akiwa ameshafariki.
Na mimi kama makamu wa rais wa Chama cha Wauguzi Tanzania, kwanza nitoe salamu ambazo nimetumwa na rais wa chama pamoja na kamati tendaji ya Chama cha Wauguzi Tanzania TANA. Wametuma salamu za pole nyingi sana kwa wauguzi wa Meru na uongozi wa halmashauri ya Meru pamoja na hospitali kwa ujumla. Tumesikitishwa na taarifa hizi kwa sababu muuguzi alipopotea hatukupata taarifa kama chama. Tumepata taarifa tu kwamba amekwisha kufariki. Naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Kwa kuwa muuguzi alikuwa kazini na hakuwa likizo, tarehe 27 kama ilivyosomwa katika taarifa yake, ndipo alipotea, au kwa lugha nyingine alikuwa kazini lakini hakuonekana kazini. Tarehe 28 alikuwa kazini, hakuonekana kazini. Tarehe 29 alikuwa kazini, hakuonekana kazini. Tarehe 30, tarehe 1, tarehe 2 na mpaka hiyo tarehe 3 ambapo mwili wake ulionekana. Ninaomba kutoa maelekezo yafuatayo. Kwanza, tunaiomba serikali ifuatilie kifo hiki, kwa sababu wauguzi wanapokuwa kazini wanapaswa kuwa na ulinzi wanapokuwa wanatoa huduma zao. Na mimi kama makamu wa rais, ni mara ya pili nimekuja. Mwaka jana nilikuja pia kwa kifo cha Paulo ambacho nacho pia kilikuwa cha kutatanisha kwa sababu alikutwa nyumbani akiwa amekufa na ametoka kazini. Na hili pia halijakaa sawa. Na mwaka juzi pia alifariki muuguzi hapa kwa kujinyonga. Nielekeze wauguzi wafawidhi wote, sio tu hospitali ya Meru, lakini wauguzi wafawidhi nchi nzima. Cheo cha ufawidhi maana yake ni mlezi, ni mshauri, ni mwalimu. Watumishi walioko chini yako ni kama watoto wako. Unahitaji kujua amelala wapi na ameamkaje, na kuchukua hatua stahiki mapema. Lakini wauguzi wakuu wa wilaya nao ni waagize pia, wanapokuwa wanatekeleza majukumu mengine, wauguzi wafawidhi wa hospitali walioko katika maeneo yao ndio wateja wao wa kwanza ambao wanapaswa kuwafuatilia utendaji wao wa kazi, lakini kuwaelekeza pia na miongozo pia kuzingatiwa. Wauguzi wakuu wa wilaya, wa mikoa wanatakiwa kujua taarifa za wauguzi wakuu wa wilaya na wauguzi waratibu wa afya mama na mtoto wa wilaya. Ninaposema hivi ina maana kwamba tunahitaji kuzingatia sana upendano mahali pa kazi, ushirikiano, umoja na undugu. Huduma za kiuguzi sio za kiroboti. Ni wanadamu tulioumbwa katika mfano wa Mungu. Tunafanya kazi kwa pamoja. Unahitaji kujua mwenzako. Ulitakiwa kuwa naye zamu, mbona leo hayupo? Yuko wapi? Elinsia alipokuwa anatakiwa kuwa kazini, kutokuonekana kazini kwa muda wa siku karibia 6 ni kosa la kimaadili. Yaani tunaposema kwamba mtu amefanya kosa, kuna alichokifanya na ambacho hajakifanya. Kuna alichokifanya sio kwa usahihi, kuna ambacho amekifanya kwa usahihi, lakini kwa kutokufanya pia ni kosa la kimaadili. Na hii ingejulikana mapema kabisa kwamba Elinsia haonekani siku ya kwanza na ya pili na ya tatu, na ni hatua gani zimechukuliwa. Pengine mwili wake ungeonekana ukiwa haujaharibika. Leo tumetoa heshima kwa jeneza, lakini hatujajua aliyeko ndani ni Elinsia kweli au ni kitu kingine, kwa sababu mwili wake umekwisha kuharibika. Kwa niombe sana serikali Ifuatilie kifo hiki. Kwa nini mwili mahali ambapo umeonekana ni mbali na kituo chake cha kazi, ni mbali na mahali anapoishi, ulifikaje kule? Kwa tunaomba tupate taarifa hii. Niombe sana polisi jambo hili walifanyie kazi. Na niombe pia uongozi uendelee kuhakikisha kwamba watumishi wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama na wanaheshimiwa na wanathaminiwa. Tuna uhaba mkubwa sana wa watumishi. Mtumishi mmoja anapokuwa ameondoka namna hii, anaacha pengo kubwa sana, kwa sababu hata kabla hajafa kulikuwa na upungufu wa watumishi. Je, anapoondoka inakuwaje? Kwa mimi kama makamu wa rais wa chama cha wauguzi ninawaelekeza wauguzi wakuu wote nchini kuhakikisha kwamba wauguzi walioko chini yao ndio wateja wao wa kwanza kabisa. Kama sio hawa wauguzi, hizo nafasi za wauguzi wakuu zisingekuwepo. Na kwa sababu hiyo, pamoja na majukumu mengine yote watakayoyafanya, wahakikishe wauguzi wao wako katika hali ya usalama. Ni wasimamizi wa huduma za uuguzi, lakini ni wasimamizi pia ya wataalamu wenyewe wanaotoa huduma za uuguzi. Kwa tufahamu habari zao, walivyolala, walivyoamka na wanavyoendelea. Na tutalisimamia hili na tutalifuatilia. Na baada ya hapo, niendelee kutoa pole sana kwa wauguzi wenzangu. Niendelee kutoa pole sana kwa familia ya Elinsia Jafet Uronu. Lakini vile vile niendelee kutoa pole sana kwa waombolezaji wenzangu wote ambao wamefika mahali hapa. Niwatakie safari njema sana. Na kabla ya hapo nimshukuru sana mchungaji. Asante sana mchungaji kwa maombi yako. Ni kweli kwamba kumekuwa na roho ambayo sio ya kawaida kama ulivyowasilisha katika neno la maombi ambalo umelitoa mahali hapa, kwamba kumekuwa na kawaida, na mimi ninaomba tusichukulie kama kawaida. Mwaka juzi ameondoka muuguzi hivi hivi. Mwaka jana ameondoka muuguzi, tunaona kama tu kitu cha kawaida. Mwaka huu leo hapa tuko tunaona huyu tena ameondoka. Hatuwezi kulifumbia macho na kulichukulia kama jambo la kawaida. Wauguzi waugue kama wengine wanavyougua, tuwauguze, wauguze wenzao wawahudumie, wapone, waende nyumbani ama wafariki. Lijulikane kwamba wamekufa kwa ugonjwa gani. Lakini sio tu kukuta maiti mahali na watu walichukulia kama jambo la kawaida. Hapana. Hapana, ninasema hivi, hapana. Haiwezekani wauguzi wao wanakutwa mahali wamekufa tu. Hapana. Tunaomba ulinzi wa serikali dhidi ya wauguzi. Kazi hii ni kubwa, kazi hii ni ngumu, kazi hii ni nyeti. Na tuombe pia wananchi wote wa Tanzania tuwalinde wauguzi mahali walipo wanapokuwa kazini. Ninaomba pia jamii ya hapa Meru, jamii ya mkoa huu, jamii ya nchi hii itambue kabisa kwamba wauguzi ni watu wa pekee kabisa, watu ambao wamejitoa kufanya kazi usiku na mchana. Anaacha familia yake nyumbani, anakuja kulala hospitalini kwa ajili ya kuchunga tu na kuhakikisha kwamba wewe mgonjwa au mwananchi uliyelazwa umepata huduma hospitalini. Halafu yeye nyuma hakuna watu wanaoangalia usalama wake. Hakuna watu wanaolinda usalama wa wauguzi kama ni hivi sasa. Kwa niombe sana wananchi, niombe sana serikali, niombe sana wadau wa afya kuhakikisha kwamba wauguzi wanafanya katika mazingira ambayo ni salama.
Marehemu Elinsia Japhet Uroni alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 11 1980 na kuajiriwa kwa mara ya kwanza na halmashauri ya wilaya ya Meru kwa kada ya uuguzi tarehe 10 mwezi wa 5 2012 na baadaye kupangiwa kazi kituo cha afya Usa River. Marehemu kutokana na umahiri wake wa kazi alithibitishwa kazini rasmi tarehe 10 mwezi wa 5 2013.
Tarehe 21 mwezi wa 11 2014 alihamishiwa kikazi hospitali ya wilaya ya Meru, ambapo kutokana na umakini wake mnamo tarehe 1 mwezi wa 3 2016 alipandishwa cheo na kuwa muuguzi daraja la kwanza, na baadaye tarehe 12 mwezi wa 5 2022 alipandishwa cheo kuwa muuguzi mwandamizi. Marehemu alifanya kazi katika vitengo mbalimbali katika hospitali ya wilaya ya Meru, ambapo mpaka umauti unamkuta alikuwa ni muuguzi wa kitengo cha wagonjwa wa nje OPD. Marehemu alitoweka ghafla mnamo tarehe 27 mwezi wa 6 2024, ambapo juhudi za kumtafuta ziliendelea hadi tarehe 4 mwezi wa 7 2024 mwili wake ulipoonekana katika maeneo ya mto Nduruma. Halmashauri imepoteza nguvu kazi iliyokuwa bado inategemewa na nchi. Shukrani kwa watumishi, marafiki na wote walioshirikiana nasi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Kwa majina naitwa Alice Urono, ni dadake Elinsia Urono. Tulipata taarifa kwamba Elinsia haonekani kazini kuanzia tarehe 25. Baadaye tukachukua hatua hospitali, tukaenda kuripoti polisi. Baada ya hapo tukawa kwenye mchakato wa kumtafuta. Tukiwa tumeelekea, mimi nilikuwa nimeelekea mitaa ya Boma Ng'ombe kuangalia kama kuna uwezekano labda amefika huko. Nikiwa Boma ndo nikapigiwa simu, kuna maiti imepatikana mto Nduruma. Ndo nikampigia mdogo wangu waende wakamtambue. Ndo kwenda kumtambua kakuta ni yeye. Kina utata. Kwanza utata wa kwanza, Elinsia alikuwa anaishi humu ndani hospitalini. Kwa hiyo alitoweka tu, alikuwa aumwe afanye nini. Na hata mwili tulipoukuta, yani ni kifo cha matata, cha mashaka. Tulikuta jeraha kichwani, lakini alipokuwa amewekwa sasa ni mtoni, ni mahali kwenye mwinuko mkubwa, inaonyesha alitupwa. Kwa hiyo hatujui ile jeraha ni kitu kilimchoma au yani siwezi kusema hawana wanao, maana ni watu waliishi pamoja na sasa hivi hawaishi pamoja. Ndio. Yani ombi langu kubwa kwa serikali, kwanza ni nini, tujue nini kilisababisha kifo chake. Ni mama mwenye watoto wawili. Elinsia hakuwa mgomvi, alikuwa mcheshi, alikuwa ni mtu mwenye huruma, mwenye upendo. Nadhani hata watumishi wenzake hapo wanamjua. Ndio, tutamkumbuka kwa upendo na ucheshi. Hofu lazima iwepo, na ndio maana tumesema tunatamani tujue nini kilisababisha mpaka atolewe hapa apelekwe mazingira yale. Pale karibia kilo, yani kwa umbali wa mto Nduruma walimtupa kule East Africa. Chini ya East Africa wamkumtupa kwa hapa. Sijui pale nikaribia labda kilomita 20 au ngapi. Ni mbali kwa kweli kutoka hapa mpaka. Tuliutambua kwanza kwa nguo alizovaa, alama, na si tukiukuta bado sura umeoza, lakini bado sura ilikuwa inaonyesha. Ndio.
Veronica Irafe Gwendu ni mtumishi wa afya katika hospitali ya wilaya ya Meru. Huyu dada ni rafiki yangu sana wa karibu, ni jirani yangu kipenzi, tunashirikiana hata kwa chakula, maana tunaishi kotas ya hospitali. Wakati kama hata kuwepo maeneo ya hospitali, najaribu kumtafuta, nampigia simu, kama yuko kwa kaka yake anasema niko maji ya chai, basi hivyo. Lakini siku hizi za karibuni mimi mara nyingi huwa nafanya kazi kitengo cha operation, kitengo cha upasuaji mkubwa. Kwa hiyo wakati mwingine huwa nakuwa bize. Sasa kuna siku mimi naangalia tu watoto wako pale nje, lakini yeye simoni. Nikawa nasema sasa huyu ameenda wapi? Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu simoni. Nikajua labda atakuwa tu Na watoto sijiwaoni tena. Baada ya hapo nikampigia matron wangu, nikamwambia matron, jirani yangu Simoni. Akaniambia ameshatoa ripoti kwa ndugu. Basi aliposema ametoa ripoti kwa ndugu, labda atakuwa kule kwao pia hayupo. Basi tukaendelea kukaa, taarifa umesema umetoa polisi. Basi kweli nimeumia sana sana. Tarehe 4 nilipigiwa simu na Dr. Mavura na mkuu wa upelelezi, nikaambiwa kuna mwili umepatikana mto Nduruma. Basi kwa vile mimi ni rafiki yangu wa karibu, naweza nikamtambua. Lakini nikachukua pikipiki kwa haraka nikaenda kule. Nilipofika kweli mwili umeharibika, lakini nilipomwangalia tu, maana nimekaa naye karibu sana, kweli nilimtambua kwamba ni yeye. Nikamwambia, nikawa nimemwambia askari, japo watu wanafanana, lakini hizi nguo ni za kwake, maana tunaanikia nguo kamba moja. Nikatambua na nywele zake, nikatambua kuna alama hapa usoni, nikatambua na viatu vyake.
Mwili ulikuwa umeharibika sana.
Mwili ulikuwa umeharibika, umeharibika kabisa yani. Lakini kwa vile nimekaa naye karibu, tunakula ni majirani hivi, nikiwa na njaa nimetoka theater, namwambia sister kuna chakula, ananiambia chakula kipo sister, tule, tunakula. Basi kwa sababu hata mtu ukikaa naye karibu lazima utamtambua tu kwa alama yeyote. Basi wale maaskari wakasema kama hajatambulika walishachimba na kaburi kabisa. Mimi nikasema hapana. Hebu tukasema mimi na kaka moja inakana kana tusubiri kidogo ndugu yake aje naye ahakikishe kama ni ndugu yetu. Maana watu duniani ni wawili wawili, huenda tumemfananisha. Lakini ndugu alivyofika akasema kweli ni sister wake. Basi ndo tukafanya maamuzi ya kuwaita viongozi wote wakaja pale, tukashirikiana, ndo mwili tukaja kumleta hapa mochwari. Ndio. Mimi namkumbuka kwa wema wake, kwa upendo wake wa dhati, tunashirikiana. Hana ugomvi na mtu, ni mtu wa amani na upendo katika maisha yake. Yaani hajawahi kuninunia, hajawahi kunitukana wala, yani ni mtu mwema sana sana.
Ni mama wa watoto wangapi? Ni mama wa watoto wangapi?
Ni mama mwenye watoto wawili. Ila jinsia kwa kweli sijui. Ila ni mtu wa watu sana. Mimi alinishirikisha kama rafiki yake kwamba ana ugomvi na mme wake na waliachana wakiwa wamezaa watoto wawili, na zaidi ya ugomvi mwingine hajawahi kuniambia. Anasema kidogo anapata stress kutokana na changamoto ya maisha. Na mimi nilijaribu kumbembeleza tukae sawa. Maisha kwa kila sehemu kuna changamoto, hakuna sehemu ambayo utaenda hakuna changamoto. Basi ndio hivyo, lakini ni ugomvi tu na mume wake. Lakini walishaachana, hawakai pamoja.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Meru ambaye ameshindwa kufika kwa sababu yuko nje ya mkoa kwa majukumu mengine, naomba kutoa salamu za pole kwa mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Meru, watumishi wote wa idara ya afya na ndugu jamaa na marafiki wa dada yetu Elinsia kwa msiba uliotupata. Anatamani angekuwepo, lakini kwa sababu ya majukumu hakuweza kushiriki. Amenituma niweze kuwatia moyo kwamba yuko pamoja na nyie, yuko pamoja na familia na anasema poleni sana.
Kama afisa utumishi Bi Elinsia, mimi namfahamu kiutumishi kwamba kati ya watu ambao walikuwa ni asset kwa timu ya wauguzi na yeye ni miongoni. Lakini tunasikitika zaidi kwamba jana Bi Elinsia, wakati tunapata taarifa za msiba, sasa hivi tupo kwenye kupandisha madaraja ya watumishi, na Bi Elinsia jana alikuwa kati ya watu ambao walikuwa wanafanyiwa action ya promotion. Kwa hiyo mtaona ni kwa kiwango gani amekatishwa uhai wake akiwa kwenye promotion. Promotion kwa wale ambao labda hatufahamu ni kupanda daraja, na kupanda daraja kunahusiana na kuongeza maslahi ya mtumishi. Kwa hiyo tunaumia sana, na kama alivyosema DMO, idara ya afya hasa kada ya wauguzi tuna upungufu mkubwa sana. Kwa hiyo inapotokea tukampoteza mwingine kati ya hiyo safu, ni pigo kubwa kwa taasisi. Lakini zaidi ya yote, huu ndio mwisho wetu. Elinsia katangulia, lakini sisi sote huu ndio mwisho wetu. Kwa hiyo tujipe moyo zaidi, tumuombee aweze kupata pumziko la amani.
Pekee tumeumizwa sana na kusikitishwa sana kwa namna mwisho wake ulivyotokea. Kwa namna ya kipekee tunaziomba mamlaka zinazohusika ziweze kutusaidia kujua au kufumbua fumbo hili la mwisho wa mpenda wetu, kwani wakifanya hivyo wataweza kutusaidia na kurudisha imani ambayo imeanza kupotea miongoni mwetu kwa jinsi watumishi wenzetu mwisho wao unavyotokea. Na hii itatusaidia sana kuweza kufanya kazi zetu za kuhudumia jamii tukiwa na amani. Mwisho kabisa niseme Bwana ametoa, Bwana ametoa, na jina la Bwana lihimidiwe sana.
Mchungaji Neema Filipo Akio ni mchungaji usharika ule wa Makumira na makamu mkuu wa jimbo la Kati kwa dayosisi yetu ya Meru. Elinsia nimemfahamu kama miezi miwili mitatu kasoro, akiwa anasali pale usharikani kwangu Makumira na akitafuta sana kuonana na mimi. Kwa bahati mbaya, wakati ambapo anaambiwa anaweza kuniona tuzungumze, anakuwa na yeye yuko bize, lakini kiu yake ilikuwa tuonane. Kuonana kwa mazungumzo, lakini kuonana kwa kusalimiana, tumeshasalimiana, kwa hiyo namfahamu vizuri. Niliposikia habari hizi, kama mwanadamu ambaye niko safarini, mwenye mwili kama yeye, nilipata maumivu na nikasikitika, lakini baadaye nikajipa moyo kwamba ni kweli, ndio maana neno linatuambia tuwe tayari wakati wote. Nikasema basi ametangulia, na Mungu akinipa neema siku mnaagana naye kama leo, nitashiriki nanyi asubuhi hii, na Mungu amefanya hivyo. Nimeweza kuwasiliana pia na mchungaji wa usharika wake anakwenda kufanyiwa huduma na kumweleza Elinsia alikuwa katika hatua gani, alihitaji kufanya nini. Wapendwa, ni uchungu, ni kweli, lakini hatuwezi sasa hivi kubadilisha chochote. Tunachopaswa kukifanya ni kupokea kwamba Elinsia amekwisha kulala kutoka katika maisha haya. Hawezi kuturudia sisi, ni sisi tutakwenda kuonana na yeye kwa paradiso ya milele. Katika kumwenzi, hakuna mwanadamu asiye na mema. Unaweza ukasema mimi simfahamu, sikupata kukaa karibu sana na yeye, lakini ameihudumia jamii kwa mapana yake sana. Sisi tuliobaki tuyaenzi yale mema ambayo Mungu aliachilia ndani yake, na kwa vipawa na karama zake akawa tayari kutushirikisha nyakati zinazofaa na zisizofaa, hata hasa tukifahamu wajibu mzito na mgumu sana wa wenzetu wauguzi. Kuna wakati alihudumu usiku, kuna wakati ni mchana, kuna wakati alihudumu katika mazingira hatarishi, lakini hayo yote alifanya kwa bidii. Tuyaenzi hayo, na kila tutakapomkumbuka basi tubebe mzigo wa kuiombea familia yake, ili kupitia familia yake Mungu akawakumbuke na kuwapa thawabu. Tulishirikiana na yeye katika huduma na utumishi kwa kipindi kirefu. Tulishiriki vipawa, vipaji na karama zake ambazo Mungu aliweka ndani yake. Lakini wakati wake umefika, ameondoka kutoka katika maisha haya. Safari yake hapa duniani imefikia ukomo. Sisi tuliobaki, mimi na wewe, ni kutafakari saa yetu itakapofika kama ilivyofika kwa mwenzetu Elinsia, hiyo saa itatukuta tuko katika hali gani. Lakini tukiwa tunajua kwamba sote tutapita. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie. Hilo ndilo kubwa, kufahamu kwamba sisi sote tutapita. Ni lini na wakati gani, katika mazingira gani, hakuna anayejua, lakini Mungu anajua. Wapendwa, kwa ajili ya kuagana na mwenzetu hapa kwenda kumpeleka mahali pale ambapo mwili wake utahifadhiwa mpaka Yesu atakapokuja kumuita kwa paradiso,